Joker!
VM Records.
A joke is money, khusechitsa mang'ondo. Noshiri khwitsa khwenze wenya eselfie haikwangi expen 4K pekee. Mulika mwizi ni better smartphone ujipige photo noma ikupe ma followers. Mimi ni doctor natibu kwa kuchekesha, stethoscope yangu huwa ni budget ya kwako. Mondo perfect khurula itakubishangala. Mwiwa bayokha sipendangi ujinga, nilichekeshanga mjamzito akawanjiki mimba nika petition kuku nikainalify na kisu vile Chief Justice who happened in justice. A joke is money, it's money, a joke is money, it's money. Khusechitsa mang'ondo, na mang'ondo, khusechitsa mang'ondo, na mang'ondo, a joke.
Asante sana DJ. Sasa confirm kama mwenye ako karibu yako ni mtu. Confirm whether something that is next to you is tangible. Asante sana, wow. Hey. Hey. Andu mama Jacosi, mwiya seu? Aseu ingi? Ai, tweletu twa Masaku. Tweletu twa Masaku. Mwita tuseu? Kombo nao. Mnaongeanga vibaya. Mnaongeanga ni kama mmejishika mapua hivi. Nimeona hapa yani watoto wa Masaku wanadance vizuri. Eish. Alafu wakasema hapa wapi nduru ya Ohangla? Watu wamekaa chini. How can you do that? Ohangla inachezwangwa na denominator. Unaamuka, unazungusha denominator, si ndio? Muziki wa Wakamba ukiwekwa, unasimama, unafanya nini? Unachezesha denominator. Mulizaliwa wapi nyinyi? Mkangala nyimbo ya Kakamega ikiwekwa, unachezesha nini? Numerator, si ndio? Lakini wakiweka wimbo ya Kimasai, you can do anything. Ruka juu, enda chini. Yaani in short, chezesha improper fraction. Alafu watu wa Masaku, mliona tu Machakos iitwe Masaku, si ndio? Machakos iitwe Masaku. Are you serious? Sisi Kakamega tunaita Kach ama KK, vitu zinaendana. Machakos Masaku. I think you are as confused as my sisters from Mount Kenya. Kuna sehemu huko Nairobi inaitwa Dagoretti Corner. Hiyo sio jina yake. Inafaa itwe The Great Corner. Watu wa Mount Kenya wakaenda huko wakasema hapa panafaa paitwe Dagoretti Corner hapa. Na accent tena. Lakini Kakamega pia kuna mahali panaitwa Ikolomani. Ikolomani, mzungu alikuja hapo kitambo akapata watu wanachimba gold. Wanachimba gold, akauliza, hey, is this a gold mine? Then Mluya akasikia akasema, hey, hii ni Ikolomani. Alafu wazazi, najua mko hapa na muko na watoto, si ndio? Nataka kuwafundisha. Teach your daughter or son how to address the audience, the public, na relevant information, sawa?
Fundisha mtoto wako kuongea na watu akiwa mdogo, huenda akakuwa mwanasiasa, si ndio? So mngependa akuwe mwanasiasa? Aki ndugu yangu kutoka Kibera, Marika, amemobilize wamama wajawazito, alafu anaenda anawaambia wamama wajawazito, kuanzia leo nitawajengea kiwanja ya mpira, si ndio? But I don't blame him. Na blame mtu mwenye alikuwa behind him. Alikuwa nani? Eh? Basi nyinyi mmesema, si ndio? Usiwahi kuwa backed up na mtu mwenye amesomea political science na wewe umesomea football. Mtu ni dokta. Mtu anafanya kazi kwa serikali ya kumeza na kutema. So munaona imemeza baba, alafu imetema kieleweke, mara tanga tanga imetema yote. Imemeza Boniface Khalwale tena. Haki yako yako Boniface Khalwale na mawe. I'm the sweet joking, smooth, smiling, smart joker kutoka Kibra, lawyer wa Team Mafisi with a baby face. Situonane.
Tana tibu kwa kuchekesha, stethoscope yangu huwa ni bajeti ya kwako. Mondo perfect khurula itakubishangala. Mwiwo bayoka sipendangi ujinga, nilichekeshanga mjamzito akawanjiki mimba, nika petition kuku nikainalify na kisu vile Chief Justice huwa pain injustice. A joke is money, it's money.
Twende!
Joke is money, it's money. Khusechitsa mang'ondo na mang'ondo, khusechitsa mang'ondo.
Hey!
Na mang'ondo. A joke is money, it's money. A joke is money, it's money. Khusechitsa mang'ondo.
Hey!
Na mang'ondo, khusechitsa mang'ondo.
Hey!
Na mang'ondo.
Sasa confirm kama mwenye ako karibu yako ni mtu. Confirm whether something that is next to you is tangible. Muguse tu, muguse, usijali. Alafu kusmile na kucheka ni vizuri, usikunje sura hivi. Sawa? Uhakikishe sura yako na yangu asiende sambamba. Sawa? Unajua hii sura yangu naweza angalia mtoto akiwa na pneumonia apone. Usicheze na mimi. Sasa imagine wewe ukuwe na sura kama yangu, mtoto wako si atashutuka? Ai, Eldoret. I'm very happy. Uncle, uko fantastic. Nashukuru sana. Naona umeshona mikono yako. Baridi, usijali. Huku baridi ni nyingi mpaka mtu akinyamba. Munyambo inatoka na leather jacket. Ona huyu. Hey, mi nakwambia watu wa Eldoret mkienda kanisani mniombee. Nikikula sishibi. Nimepewa hapa mchele yenu nikailamba nikatema kwa tumbo yako. Alafu methali zingine mnapeanga wazee. That is why wazee wanakaa kwa kiti ya uongozi miaka yote. Unapata mzee unamwambia uzee ni dhahabu. Atatoka kwa kiti kweli? Hawezi. Ati old is gold. Alafu sisi vijana unakuja kwetu, wewe muhenga tu akili yako unatuambia ujana ni moshi. Tutakosa kuvuta bangi. Shetani ashindwe. Methali. Kwanza huko Western kwetu kuna methali zingine za ajabu. Tuko na wahenga huko pia.
Ati hakunanga ugali ngumu mbele ya supu. Nawaambia na kuanga treasurer wa chama yetu. Sasa nikapewa 10,000 ya chama, nikaweka kwa mfuko ya right. Alafu kumbe nilikuwa na 10,000 yangu nikaweka kwa mfuko ya left. Nikaenda kufanya window shopping kwa supermarket. Nikafanya window shopping, nikanunua vitu, nikaangalia vitu hapo mzuri, nikaenda kununua, nikaenda kwa counter. Nikashika kwa mfuko nikatoa 10,000. Ai, nikatoa hii, nikashika huku kwingine nikatoa 10,000. Sasa nikajiuliza, hii 10,000 ya huku na ya huku ni gani ya chama? Nikaamua nikachukua 10,000 moja nikafanyia window shopping. Nikaenda nayo nyumbani. Kufika tu hivi, kumbe ni siku ya chama. Watu wa chama wanaitisha 10,000 yao. Ndio nikakumbuka nilikuwa nimeweka 10,000 ya chama kwa mfuko ya right na nimefanyia shopping. Umewahi jichanganya? Nikaambia huyo chairman wa chama, nikamwambia ngoja kidogo niende hapa ni change, nichukue hii pesa yangu niweke kwa mfuko ya chama ndio nikupee. Sipendi kujichanganya. Mabibi za watu, umewahi jichanganya? Ukanunua choko yako ikuwe alamu, alafu bwana yako akakuja jioni akakula hiyo alamu akaitengeneza kitoweo. Nimeona wasichana wa Borana hapa, very beautiful. Yaani wanavaa vizuri hata huwezi jua wako na fika namba 8. Hawa wetu wanatuonyeshanga tu fika yote. Mtoto akitembea unamwona tu ndio huyo anaenda mbele. Namba plate yake ndio hii. Kuna karembo hapa kananiangalia kameshangaa, kamecheka mpaka lipstick huko imeisha. Anacheka na mdomo ya juu ati. Pole tata yangu. I'm the sweet joking, smooth smiling, smart joker kutoka Kibra lawyer wa Team Mafisi with a baby face. Situonane. Hawezi rudi nyuma, yuko full of hope. Heko nyingi kwa mafans kwa kumweka. Akisema hate speech mumsafishe na soap, akishakuwa mclean mumpake tip top. Sasa confirm kama mwenye yako karibu yako ni mtu hivyo, kama ni mtanji bosi ndio kai nyinyi mmevaa tu green, aki mnakaa tu mahindi mwezi wa 4. Haya, asante sana kwa kukuja. Mimi nimeshukuru bwana. Gavana ameenda nyumbani, hata gavana wa CPK. Ah, how are you my brother? Wow, fantastic. I'm happy to see you. Juzi ni wewe ulinitumia message ya CPK, si ndio? Nilijaribu kukureply haikuji. Yaani unanga namba yangu. Namba yangu inaishanga na bei ya unga ndogo. Yaani 75. Asante, nisalimieko kwa mkono. Marvelous, nashukuru. Yes. Wow. Na ulijuaje niko na zao mzee? We unajua kusota ni kitu mbaya. Watu wangu wa Narok, umewahi sota mpaka ukashuku Mungu wa miujiza ako mbali anakuona tu. Imagine mimi nimewahi sota mimi na Simonjero mpaka Simonjero akaanza kunishuku ni kama anajua mimi najua amesota. Hapana mchezo. By the way, governor wa CPK, you are the only governor who is your governor without being voted by these people. Did you know that? Yes, senator ameenda wapi? Senator wa huku alikuwa na jamba ya yellow. Ameenda nyumbani. Hata wacha aende ndio nimsengenye vizuri.
Ndio? Tuanze utaku. By the way, unajua huyu senator wa Narok ako na one thing in common na president wa Tanzania. Lendaba ni senator. President wa Tanzania ni pombe. Si yote ni pombe. Ebu one, by the way, ukiwa Narok unaweza umwa na Nairobi fly. Eh? Sipendangi watu wa aina hii. Aki hii statue imeng'ara hapa nimependa. Ni karembo, si ndio? Wow. Mimi sitawahi date msichana Mmasai. Nilidate mmoja amekata masikio. Na unajua hizi vitu ndio zinafanya mtu anasikia. Kama na wa CPK, msichana Mmasai unamwambianga vitu, mwenye amekata masikio, unamwambia kitu asikii. Maneno inapita miss. Hata mkimsengenya, mkimfanyia utaku, hasikii, yeye yuko tu amesimama tu. Shida sasa, siku moja si tumelala. Usingizi ikatushika, nikaanza kuota. Nikaota, na unajua ukiota unakuna mhanga, unarudi huku, unarudi huku. Nikashutukia nimeingiza mkono yangu kwa hii masikio hapa. I'm the sweet joking, smooth, smiling, smart joker kutoka Kibra, lawyer wa Timafis with a baby face. Situonane.
In justice.
What?
A joke is money.
A joke is money. It's money.
It's money.
A joke is money.
A joke is money.
Hey! It's money.
It's money.
Khusechitsa mang'ondo.
Khusechitsa mang'ondo.
Na mang'ondo.
Na mang'ondo.
Khusechitsa mang'ondo.
Khusechitsa mang'ondo.
Hey!
Na mang'ondo.
Na mang'ondo.
A joke is money.
A joke is money. It's money.
It's money.
A joke is money.
A joke is money.
It's money.
It's money.
Khusechitsa mang'ondo.
Khusechitsa mang'ondo.
Na mang'ondo.
Na mang'ondo.
Khusechitsa.
Khusechitsa.
Sasa confirm kama mwenye yako karibu yako ni mtu. Confirm, confirm, confirm whether something that is next to you is tangible. Ikuse. Umeona ni kama anatitimia? Mshike mkono asititimie, si ndio? Haki Waluya wenzangu mtaniua. Honorable Wangamati. Ukaamua tu msichana avae tu kama mayai. Amemvalisha kanguo ka yellow, yani anakaa tu egg yolk. Sumai kula mayai hapo katikati. Hakitu kingine ka yellow yellow. Ah, Jasae. Watu wa Bungoma. By the way, Churchill ako wapi? Wacha anakunywa chai. Usikuje. Sipendange kusumbua mtu mkubwa. Umeona vile ameletewa hapa kitunguu. Si eti anapendwa, ni anafundishwa kukuwa romantic. Nashuku huyo msichana alifanya research akaona Churchill hata akiwa kwa nyumba na bibi yake waanze kuongeleshana viromantic, Churchill atoangi machozi. Sasa umemletea kitunguu akate kwa wingi. Gavana, umewahi kata kitunguu? Ukawachiwa tu sink jikoni na huyu msupa wako ukaambiwa sasa wewe ndio kupika leo. Ake unakuanga mromantic na hujui, unatoa machozi. Saa hizo bibi yako sitting room ana watch tu TV pole pole. Ameshona miguu. Bungoma mupo. In fact, from now henceforth, I don't want you to call yourself Bungoma. Nataka kuwa relaunch. Mmekubali ama hapana?
Nyinyi wenyewe ni software. Epuke ukie mwenzako mwambie sisi ni softwares. Kwa sababu mkiingia kwa shamba mnalimanga kama software. Ukioa bibi unakaa na yeye unamlinda kama software. And that is why nataka kuanzia leo mujiite USB. Yani United States of Bungoma. Tuko pamoja mheshimiwa wa Kimilili, Didmus Barasa, na huku majina yenu jamani. Sasa wewe ukijiita Barasa, huyo mwenye anaimbanga tindikiti ajiite Barasa. Sasa nyinyi wenyewe si ni mikutano tu. Nakwambia majina, it is only in Bungoma where before Wakoli anaitwa jina ya kizungu. Before Wakoli. You never know, labda ako na brother yake anaitwa After Wakoli. Mtoto anaitwa Sikuku. Mtoto anaitwa Sikuku. Unajua ni siku tena ni kuku iko ndani. Mtoto akichezea hapo kwa uka wao kitoko kitoko, alafu achafue vyombo. Mama yake anasema wewe cheza tu, wacha Disemba ifike, wewe ni kitoweo. Watu wa USB muko fantastic kabisa. Marvelous. Mheshimiwa Didmus, wewe unaotanga eh? Sio ile ota ya parliament ati ota ota a a. Aya, alafu Mheshimiwa Wangamati, pia wewe najua umewahi ota, lakini sijui kama umewahi ota, umewahi lala tu kwa usingizi ka 5 minutes, lakini ukaota umesafiri kutoka Nairobi mpaka Bungoma. Mimi niliota tu kwa 5 minutes, nikaota nimetoka Nairobi nimekuja Bungoma. Kufika Timboroa kwa fence, kwa msitu, kukakuwa na jamu. Kumbe hiyo jamu imeletwa na mama mjamzito. Cravings zilimwambia tu ashuke anuse tu matawi ya Cyprus. Hiyo ndoto ilikuwa mrefu hata sikumalizia. Nilikatia katikati nikaamuka. Hey, watu wa USB. Mimi nakwambia kuna mrembo alikuwa anakalia hapa mbele. Alikuja akasimama hapa kwa stage. Huyo msichana ni mrembo kusema ukweli. Amevaa dress ya bluish hivi. Ako wapi? Oh, huyu hebu simama wewe tu hivi. Bas, wewe ni mrembo. Vile ulikuwa hapa kwa stage unajua pia huko nyuma tuko na TV. Umewahi enda Masai Mara? Kuna kasepura tu mahali. Kasepura kazuri, kasepura kavera sitika. Kako tu mahali kanakula nyasi. Lakini fisi na simba ziko tu kwa nyasi zinanyemelea tu. Hivyo ndio niliona tu wanaume hapa. Wanaume tu wameoa, wako na mabibi, wako na kofia tu kama hii yangu. Hata wewe nilikuona ukiangalia. Lakini macho hayana pazia. Si kitu kizuri ni kizuri. Ukiona kitu hata kama uko na bibi yako, angalia, confirm. Silipi alikuwa hapa akasema sijui Luhyas we marry Kikuyus na wanakuja wanakaa wanakita mizizi. It is true, I can attest that.
Even me have married from Meru. Alikuja hata hajawahi pigia wazazi wake simu. And she is comfortable. Na amenipea tutoto tuzuri, turembo, tusichana. Oh my goodness. Hebu pigieni Mungu makofi. Yaani bibi yangu amenizalia watoto wanafanana na yeye. Nashukuru Mungu. I'm the sweet joking, smooth, smiling, smart joker kutoka Kibra, lawyer wa Timafisi with a baby face. Situonane.
A joke is money, khusechitsa mang'ondo. Noshiri khwitsa khwenze wenya eselfie haikwangi expen 4K pekee. Mulika mwizi ni better smartphone ujipige photo noma ikupe mafollowers.
One. Choke. One. One.
Mimi ni dokta na tibu kwa kuchekesha, stethoscope yangu huwa ni bajeti ya kwako. Mondo perfect khurula itakhubishangala mwiwa bayokha sipendangi ujinga, nilichekeshanga mjamzito akawanjiki mimba, nikapetition kuku nikainalify na kisu vile Chief Justice huwa pen injustice. A joke is money, it's money. A joke is money, it's money. Khusechitsa na mang'ondo, na mang'ondo, khusechitsa na mang'ondo, na mang'ondo.
Asante sana DJ. Sasa confirm kama mwenye ako karibu yako ni mtu. Wenye hawasikii Kiswahili, confirm whether something that is next to you is tangible. Asante sana kwa kukuja. Mimi nimepambika, nimefurahi sana. Muendelee tu hivyo. By the way, Mheshimiwa Kuria, asante sana kwa kukuja. Mheshimiwa Senator Isaac Mwaura, asante kwa kukuja. Mheshimiwa, nikuulize tu swali rahisi. Unajua ni kwa nini Wetangula na Mudavadi hawangefikisha watu Canaan? Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wanaitwa Moses. Ni wapi kwa Biblia Moses walifikisha watu Canaan? Hata wewe unaitwa hivyo. Lakini wewe nasunge nisalimiako kwa mkono. Asante sana. Unajua mimi nikisalimia mtu kwa mkono anaendanga na anazaa mapacha. Wewe utafikisha. Amenilipa ndio niseme hivyo. Mko na za kusindikisha. Hai, Ruiru ni kuzuri, mko na pesa nyingi. Lakini hata sizitaki. I am rich. Rich in vitamin B complex. Hey, mimi nakwambia Mheshimiwa Kuria, watu wangu kutoka Bungoma wanapandanga gari mrefu 72 passengers. Wanakuja wakiwa pamoja, wanafika Nakuru wanashuka wote, wanakula wakiwa pamoja, tena wanapanda hiyo gari mrefu wakiwa 72 plus tere 73. Wanakuja Nairobi wakiwa pamoja, wakifika Kangemi flyover wanashuka wote, alafu wanabaki wawili, ndio wenye wanafika Nairobi town. Lakini wanapitianga hapa Westlands, wanaokota mmoja, wanaongezea ndani. Hiyo tabia wameleta kwa siasa pia, watu wa Bungoma.
Nakwambia 2017 tulitoka nyuma kwa pasi mrefu. Sisi ndio hao tunaenda. Tukafika Kangemi Flyover, mheshimiwa Kangemi Flyover. Akiwetangula na Mudavadi wakashukia hapo. Mulirudisha mkono tena ngo yangu Boniface Khalwale mukae naye vizuri. Mimi na Tsimonjero, mnajua Tsimonjero ni kazini yangu, si ndio? Siku moja tulienda naye ku audition fashion, kulikuwa na fashion mahali fulani huko nyumbani. Tsimonjero akaniambia, Smart Joker, twende tujaribu bahati yetu. Tukaenda, na unajua kuna kuanga na categories. Kuna category ilikuwa hapo ya official. Tsimonjero akaangalia, hii official tutatoshea kweli? Hapa hatuwezi fit. Suti zenyewe vile tuliona, Umaiona suti ya walimu wa P1. Suti inawaka. Tukarudi kwa Tina Wear. Sasa Tina Wear ndio tulishangaa. Muluya na nguo za Tina. Unakula nazo. Si vest ndio Tina Wear ya Muluya. Tukaweka hiyo kando. Tukasonga mbele tukakuja sasa pa creative wear. Hapo kwa creative wear ndio nilishangaa. Haki niliona msichana fulani mrembo mturanya mwana ya rereha. Mtoto wenyewe amechukua matawi ya cabbage, ametengeneza nguo. Mpaka Tsimonjero akamwangalia akaniuliza, Smart Joker, hizi mboga zinaharibu mboga zingine. Tsimonjero naye unajua ni mcreative. Akaona hawezi tumia mboga tutalala njaa. Akatafuta gazeti. Akatafuta gazeti akaifunua, akairarua, akatengeneza nguo. Huku juu kutokea hapa hivi, akatengeneza akavaa gazeti yenye headlines ni kuhusu business. Alafu kwa kichwa akavaa breaking news. Alafu kutoka hapo kushuka mpaka haka chini akavaa entertainment. Huko chini akasahau akavaa obituary. I am the sweet joking, smooth smiling, smart joker kutoka Kibra lawyer wa Team Mafisi with a baby face. Na situonane.
All right, give it up for Smart Joker. Give it up for Smart Joker. Aya, sawa. All right. Kama unataka kutuma salamu. Unataka kutuma salamu? Unataka kutuma salamu?